For the public consumption. Gentleman is here.
Picha hizi unazozitazama hapa ni za mrembo anayevutia kwelikweli, na ni kutokana na jinsi alivyobarikiwa kwa umbo jembamba na sura ya kuvutia. Lakini unachopaswa kufahamu ni kuwa huyu ni mwanajeshi toka nchini Marekani. Anaitwa Madison Marsh, ana umri wa miaka 22 tu na anahudumu kama mwanajeshi wa anga nchini Marekani, huku akiwa na masters ya Triple P, yani Public Policy Program aliyopata katika chuo cha Harvard. Amewasisimua wengi ulimwenguni baada ya kuibuka mshindi upande wa masuala ya ulimbwende, yani Miss America kwa mwaka huu 2024 huko Orlando, Florida, usiku wa Jumapili ya wikendi iliyopita, na kuweka rekodi ya kuwa mwanajeshi wa kwanza anayelitumikia jeshi katika kitengo cha juu kama afisa kupewa hadhi kubwa kama Miss. Katika shindano hili la umisi lilianza kwenye mfululizo wa siku tatu kuanzia Ijumaa ya wiki iliyopita, ambapo warembo walioshiriki hapo mwanzo walikuwa 15 ambao waliwakilisha majimbo yote 50 ya Marekani. Katika mchujo wa kwanza washiriki 11 walipita kuingia nusu fainali, 10 wakichaguliwa na majaji wa shindano na mshiriki mmoja akichaguliwa kwa kura za wazi za mashabiki waliohudhuria katika tukio husika na wafuatiliaji wa shindano hilo. Baada ya hapo washiriki 11 wakakutana kwenye hatua 4 za kushindana katika masuala mbalimbali, ikiwemo kutembea kwa kuonesha uzuri wao, yani catwalk, uwezo wa kujieleza na kuchangia mada kulingana na topic husika, uwezo wa kujibu maswali papo kwa hapo, na hapo wakabaki washiriki watano tu. Washiriki hao walikuwa ni Awe Brooks wa Texas na Madison Marsh wa Colorado, Sina Bridges wa Indiana, Mara Hudson wa Kentucky, Karen Parente huyu anatokea Rhode Island na Sean Bridges toka Indiana. Kwenye watano hawa wakabanwa kwa maswali mbalimbali kuhusiana na ugaidi, masuala ya kiteknolojia, urutubishaji wa mazao, mabadiliko ya hali ya hewa, huku Marsh aliyeibuka mshindi akijibu topic inayohusiana na masuala ya madawa ya kulevya kwa nchini Marekani na kueleza namna ambavyo mama yake alifariki kwa kansa kongosho, na upande wa masuala ya talanta akaeleza jinsi alivyoipata leseni ya urubani akiwa na umri wa miaka 16 tu. Swala la mwisho kwa watano hawa lilihusiana na mipango gani walionao kila mmoja atakapokuwa Miss America, na Marsh kama mmoja wa washindani akajieleza jinsi ambavyo kupitia jeshi kama afisa na mwanaanga amejijenga katika kuwatumikia watu, kujifunza na kuongoza kwa moyo mmoja. Mwanajeshi huyu aliibuka mshindi akilipokea taji toka kwa aliyekuwa Miss America mwaka 2023 aitwaye Grace Tang wa Winstons. Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.